Kaunti yake Joho jamani, kule kwa ha heno heno utajiju, yani tuwasema totoka Mwambasani. Guys, haina maana nikae ama niandikie mate na wino upo, si ndio? Basi niko sawa kizungu, wacha niamshe polepole ni join the two big guys. Unajua, for the first time niko na two beautiful ladies kwa set. Now allow me guys to introduce to you for the first time this amazing beautiful lady and talented all the way from Mombasa. Wapi kelele za Nasha Travis?
Nasha. Hey, she's looking lovely.
Mambo vipi?
Uko poa?
Umependeza sana kwanza. You know there's something,
Asante.
Yeah.
Tony, na nilitaka uniambie.
Uh-huh. Yeah.
What is, because most Saturdays we are always having a 001 kidosho.
Uh-huh. Yeah. Okay, si kila saa tu, but one thing kwanza, mimi ni mmoja, tuko watu kidogo sana ambao tumetoka pwani, ambao tupo Nairobi, ambao kila siku tunasaka riziki, kujenga maisha. But hai, tulia unachoma.
Miaka ngapi sasa?
Nairobi tuko tuna hustle kila siku. But one thing I believe kwamba mimi nimetoka Lamu, nyumbani ni Lamu, ametoka Mombasa, that is pwani.
All right.
Nashukuru sana cause ule uwezo ambao niko nao kidogo Nairobi, naweza nikasaidia msanii mmoja ambaye ametoka pwani na anasema kwamba anaweza kafanya.
Yeah.
Kama anaweza kafanya na niko na uwezo kidogo wa kumsaidia msanii, mimi kama mtu wa Lamu wa pwani, acha nisaidie. Ndio maana tuko hapa siku ya leo.
Hata mtoto wa Mombasani atuambie, tell us about your musical journey, ulianza lini, up to where you are sasa hivi.
Yeah.
Okay, kwanza nitajitambulisha. My artist name is Nasha Travis. So about my music, nilianza 2020, last year, hapo August.
Yeah. Yeah.
I started with a cover, Holy by Justin Bieber.
Kabisa.
Then nikaanza na nyimbo, nikaamua sasa nianze kuimba, which I have 3 songs so far.
Aha. Yeah.
Niko na Pambana, niko na Mazoea na niko na Memories.
Pambana. That is a brand new song, Memories, yeah?
Yeah, brand new song ambayo imetoka tu juzi.
Yeah, huh?
Yeah. So right now I'm 19 years old.
Uh-huh. Why?
Yeah.
Hey! So hata namba ya simu huna?
Ah, niko nao jamani. Ah. Mbona
Ungemuuliza kuhusu kitambulisho.
Oh, ID ndio hauna ID.
wanibeba vipi jamani? Ai, niko nayo, mbona nikose?
Na namba ya simu uko nayo?
Eh, niko nayo zote zote.
We good to go.
Hey,
Yes.
Mimi mtu mkubwa jamani.
one thing ambaye I love about her, her stage presence is, yani unaona hata akiperform, like she's doing it from the heart, and I absolutely love that.
Aha. Yeah. Kabisa. Kabisa. Aha.
So when you're writing your songs, do you write songs ambazo vitu ambazo zinakuhappenia or what inspires?
Thank you. Well, it's not something that you can relate to, but something that I have seen from other people. Because mimi ni ule mtu wa kuketi kutulia afu kuangalia vitu vile zinaenda from other people. So it's something that I've seen from other people. So mi napenda ku advise people, just give them hope.
All right.
Kweli. And by the way, talking about, you have three songs, that is Pambana, Mazoea and Memories.
Yeah.
Now, hii ngoma moja ambayo umeitoa, that is some few days ago, ambayo inafanya poa sana, nimependa sana Memories.
Yeah.
Umeitoa na hisia kali sana. Sijui kama Kiswahili iko sawa, lakini yani wakati unatoa ile macho yako umeyakunja jamani, ni kama unalia. Memories, labda ni ngoma ambayo labda umeitoa from memories ambazo ulikuwa nazo za kitambo, za kimaisha, kimahusiano, ama memories umeitoa after nini?
Memories, okay, I can say maybe it, okay, nikiandika, it haikufanyika, but after that, that's when something happened to me.
Aha. Aha. Yeah. Yeah.
So now I can relate to it. You know, memory is something that ni mtu that you cherish, you miss so much.
Kabisa. Kabisa.
Maybe hayuko, ameaga, or maybe ameenda pale, and then you just don't know where he or she is.
Yeah. Kabisa.
So it's about that. It's talking about how you're feeling.
Yeah.
Akupigia usikie tu sauti, moyo utulie. Oi, jamani.
Yeah. Kabisa.
Utulie. Poleni jamani.
Yeah. Aha. Now, basi nataka nijue one thing. Unajua mwisho wa siku huyu ni msanii ambaye yupo na miaka 19. Labda kwa mtu ambaye pale nyumbani kwanza anauliza maswali mengi. Miaka 19 kando na muziki, ushaikula fare?
I've never.
Tumesema watu wa Mombasa jamani.
I have never.
Yaani miaka 19 hujala fare.
Mbona jamani?
Ah.
Okay, me personally, I like being independent.
Eh. Aha.
So huwa sipendi pesa za mtu yoyote.
Aha.
Yeah, if it's not from my mom, if it's not from my family, then I don't want it.
Yeah. Kabisa. Eh. Basi anapata lecture.
Tony, niache please.
Yeah. Okay, acha nikuache basi.
Unajua uko taken hapo, unaona kidogo Hakuli fare lakini
Ni kama mtu wa sound sisikii anasema. Sam, hebu tengeneza sauti hapa, sisikii kama anasema.
mic I pick.
Anasemaje?
Ina pick. Mic ina pick.
Sisikii anasema, sisikii sauti yako.
Anyway, Nasha, tuambie your social media handles where people can get you.
Yeah. Okay, my social media handles pale Instagram ni Nasha_Travis, Facebook Nash Travis, alafu Twitter Nasha Travis.
Yeah. Kabisa. Kabisa. Yeah. Kabisa.
Yep.
Naona kwamba muda umetupa kisogo, umesonga sana. Lakini nataka nijue from your side, maanake kuna wasanii wa kike ambao wanafanya poa sana from majuu, that is from nje ya nchi.
Yeah.
Kuna Nandi from Tanzania, kuna Lulu Diva from Tanzania pia, kuna Vanessa Mdee ambaye kitambo alifanya muziki then akaacha. Kenya kuna Nadia Mukami, Fena Gitu, Femi One. Ni msanii upi ambaye huwa kila siku unamwangalia wa kike? Maanake wewe ni msanii ambaye unafanya poa, kuna one year kwa industry ya music ama entertainment nzima, unaangalia msanii upi ambaye ni kama role model wako?
Huku Kenya I just look at literally everyone.
Aha. Kabisa.
Sina ati nasema ati huyu ndo nataka as in sichagui, nasikiza tu wote ndo nipate vile wao wanafanya pia mimi niweze pia kufanya hivyo.
Kabisa. Aha. Yeah.
And then Tanzania sana sana mimi napenda Zuchu, kina Nandy, napenda tu wote wote, wasanii wote wako poa sana.
Aha. Aha. Kabisa. So unapenda sukari sana Zuchu.
Ah, kabisa.
Kabisa. Basi I think it's, let me just see kwa hii post ambayo ilipostiwa hapa, nicheki comments zinasemaje pale chini kwa post ambayo our digital team walipost pale kwa Twitter, kwa Facebook. Let me just see kwa feedback nasemaje kupitia Facebook TV47 Kenya. Aha. I can see Bolion Record yuko ndani on Twitter. Kuna Dominic on Facebook, sorry. Kuna Dominic Audi Jr. Tune in from Dando wow. Two kamependeza Toto Keki Tony niombe namba baada jamani tena namba shwari. Si umsupport kwanza, ufike pale YouTube, fika pale YouTube usubscribe kwanza, uweze kufollow
Hey.
Kabisa.
Instagram, alafu namba itakuja baada ya zote jamani. Now ametuambia social media zake kweli.
Yes.
I think now it's time before you perform your new song that is Memories.
Yeah. Yeah.
Tuambie, you just take this photo, this camera. Tupige picha sote, a selfie.
Okay.
You know it's good. You are the young celebrity in this industry.
Yeah.
So just take this simu. Simu nataka nikuje saidie because I'm the boy child. Make sure umepiga selfie na sisi hapa. Hata leo nitese pale kwa status niseme wow. Okay. Thank you so much. Smile for the camera. Wow.
Beautiful, beautiful.
Now